Sio kwa kwenda kuangalia mpira. Leo imekuwa mpira Waislamu umekuwa kama halali. Ndani ya misikiti tunakuja jezi tupu, jezi mpaka mavazi watu wameharibu. Sasa hivi watu wakija kuswali jezi tupu. Imamu bwana, wasije wakatuona wabaya, mtu kaja na jezi unamtimua. Humu hamchezi mpira tu bwana. Tena anakuwa ghali, kanunua jezi ghali sana. Sema tunalazimishwa, lazima tu ndio. Watu wanalazimishwa wavae sketi huko, anavaa makazini huko. Anaambiwa kama hukuja na sketi hapa. Tena Muislamu anaambiwa kama hukuja na sketi hapa hupati mshahara. Unamwona dada yetu Muislamu, pengine tunamsomesha darasa, anavaa hijabu, siku hiyo anaivua sketi, anaivua hijabu, anavaa sketi kwa kutaka mshahara. Anauza dini yake hivi hivi. Leo tumeambiwa tuvae sketi, kibuno juu, kenda chukua mshahara. Ndio. Wapo wengine mwake zao wanakwenda madarasa vizuri, lakini kazini ana uniform avae sketi. Na karidhika bwana, itabidi mkewe avae sketi. Mimi naona ajabu mpaka kampuni hizi za kawaida ambazo mtu anamiliki mwenyewe, kama hawa watu wa masheli wanaoweka mafuta, wanauza mafuta, wale watu wanawamiliki wenyewe wanakwenda kuwavalisha nguo za uchi, tena unaambiwa kampuni ya Muislamu. Ajabu, hakulazimishwa. Anaweza kuambia vaeni hijabu, lakini wallahi wanawapeleka dada zetu uchi kwa sababu ya kupata nini? Thamanan kalila, thamani ndogo tu ya dunia. Na mwanamke yuko tayari midamu, midamu nini, midamu nini, tena anauliza ndo bora kuziniwa kuliko kufanya kazi hii. Sawa sawa, mnamuuliza nani maswala haya? Na wapo wanaume wengine wanasema ndo mke wangu bora, bora wananiomba pesa kila wakati, alafu wakati mwingine nisiweze kumpa akaziniwe kuliko kufanya kazi ile. Ala, sawa sawa bwana, usibabaishe watu. Mwanamke kaambiwa bwana akae vizuri, na wewe na mimi ndo utakayemtunza. Wake za mitume wamepata sifa kwa sababu ya kutulia, hawana kibakubaku, hawana kirohoroho, wametulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Mwanamke akikaa kwenye nyumba utastarehe. Na tubishe, nani anobisha kwa hilo? Na mwanamke akitoka sana kwenye nyumba hana sababu. Hakukatazwa mwanamke kufanya kazi, lakini lazima afanye kazi, aheshimike, aheshimiwe. Leo ofisi gani atakayeheshimiwa mwanamke kutwa nzima? Hebu uliza. Na shakwenda pale anapewa mpaka pesa za vipodozi. Anaambiwa kila kwenye mshahara tunakupa 30,000 za vipodozi. Vikipanda bei anaambiwa sasa tumekuongezea 50 za vipodozi. Tukuone hapa umekuja hujajipamba we, na tushakupa 50,000 au tumekupa 200,000. Anakuja nyumbani mwanamke anajisifu, napewa 200,000 za vipodozi tu, tena ndo nziache. Mnafanya mauzo tena bale. Basi mke wangu tugawane, mimi ningejapo 50 tu, hiyo 150,000 itakuwa ya kwako. Yaani unaruhusu maovu, unaruhusu maovu. Wapo watu wanaowafanya wake zao hivi, madayuthi hao, hawana wivu kweli. Mkeo akasema mgawane, tugawane, maana kapata ngawira au vipi? Kapigana vita au vipi? Tugawane bwana, leo ngeje hapo 50, zile baki watachukua wewe. Asubuhi wewe unampakia kwenye pikipiki uko uchi, ndio 50 ndio ushachukua wewe tena ufanye. Na wewe jipake hizo rangi za mdomo basi. Ujikatie na sketi tukujue tu mwenzetu kama na wewe shoga. Si unafuata bibi bwana. Tuko pamoja.